Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina naitwa Tomenza, mi nimeokoka. Kristo ni Bwana mkombozi wa maisha yangu. Ya, siku ya leo nina furaha kwa sababu Mungu amenilinda, ninafurahia wokovu. Ninafurahia ni kwa sababu Mungu ako pamoja nami, hajaniachilia. Amenipa nguvu, amenipea afya, mimi pamoja na familia yangu. So niko na kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Namuona usiku na mchana akifanya kazi maishani mwangu. Nimeona mkono wake ukinipigania sana. So mi sina budi tu kumshukuru kwa sababu anafanya makuu maishani mwangu. Na siku ya leo ni siku ambayo Mungu amenipa kibali cha kuiona. Si kawaida kuona siku, si kawaida kuona jua likizama na jua likichomoza. Wengi wametamani waione siku hii ya leo, lakini Mungu amewaita. Wengine wako hospitali wanahangaika na magonjwa, hawajui watapona lini. Wengine wako magerezani, lakini wewe na mimi tuko huru, tuko na afya, tuko na kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu ama ya kumwabudu huyu Mungu. Ni kwa sababu ametuachilia huru. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kumwabudu Mungu na tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengine wanatamani wawe wako free kama wewe venye uko free, pengine uko mahali umetulia, naona. Kuna mwingine pia anatamani awe ako mahali ametulia, ama anatamani awe ako nyumbani ametulia na familia, naona. Kwa hivyo si kawaida kuamka, kulala na kuamka si kawaida kabisa, inagharimu mkono wa Mungu. Je, hapo ulipo umeokoka ama bado hujaokoka? Mahali popote ulipo, wewe ni mpenzi mtazamaji wa hii channel ya Bikonde TV. Kama umeokoka na ama kama bado hujaokoka, na wakaribisha nyote katika hii channel. Hii channel inazungumza tu ukuu wa Mungu. Hii channel inazungumza mambo ya Mungu. Hii channel inaongea mambo ya kiungu peke yake. Kwa hivyo karibu mtazamaji wangu wa channel ya Bikonde TV, karibu tujumuike pamoja ili tukaweze kuongea mambo mawili matatu kuhusu YESU CHRISTO. YESU CHRISTO ni mwaminifu. YESU CHRISTO anaokoa. Haijalishi ni mangapi kwa sasa hivi unayapitia, lakini ukiita jina la YESU CHRISTO, hakika utafaulu. Najua saa hii watoto wanaendelea na mitihani, kwa sasa hivi, mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo ningependa tu kuwapa moyo wazazi, tuendelee tu kuwaombea watoto wetu, tuwaombee ili wakaweze kufaulu, kwa sababu hao ni watoto wadogo, wanahitaji nguvu za Mungu ili wakaweze kufaulu. Mahali popote ulipo, kama ni mzazi na uko na mtoto pengine anafanya mtihani, jipe nguvu, jipe moyo, na pia endelea kumpa moyo huyo mtoto wako, usimvunje moyo. Mwambie tu kama ni msichana, kama ni mvulana, mwambie tu utafaulu. Wewe ni kichwa katika hiyo shule yenu, utakuwa kichwa katika hiyo shule yenu. Endelea kumpa moyo na kumpa nguvu. Endelea tu kuwa karibu naye, mpe maneno mazuri. Endelea kuwa karibu naye, jaribu kumpatia moyo, kumpatia nguvu. Hata akiwa pale kwa exam, akiwa pale kwa loka yake anaendelea kufanya exam, ajue pia familia inamuombea sana. Ajue pia mama ama babangu ananiombea sana ili nikaweze kufaulu, naye Mungu atamsaidia. Tunawaombea, ni watoto wetu, lazima tuwaombee kwa sababu hao ni watoto wetu. Tena tuwafunze tabia njema. Mtoto mzuri ni yule ambaye anafunzwa tabia njema na wazazi wake. Mtoto mzuri ni yule ambaye amefundishwa jinsi ya kuenda kanisani kila Sunday, amefundishwa kusoma neno. Mtoto mzuri ni yule ambaye amefunzwa hata kuomba. Ajue kila wakati mtoto ni yule ambaye unamwambia ajaribu kuomba kila wakati, naye Mungu atamshushia Roho Mtakatifu amfunze jinsi ya kuomba. Mwanadamu hawezi kujifundisha na akafaulu akiwa peke yake. Lazima Roho Mtakatifu akaweze kuwa juu ya yule mwanadamu ndo akaweze kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo watoto wetu tafadhali tuwalee vizuri. Yaani huu wakati wa likizo watoto wasishinde tu kwa TV kuangalia katuni. Watoto wasishinde kwa TV tu kuangalia katuni. Tumewaachilia wanaangalia katuni, wanacheza, wanarukaruka hivi na hivi. Chukua hata kama ni 10 minutes kwa mtoto wako. Jaribu kumfundisha njia za Mungu. Jaribu kumpatia ukweli wa Yesu Kristo. Chukua dakika 10 tu. Usichukue muda mwingi, dakika 10 tu. Unamwelezea kuhusu Yesu Kristo. Unamwelezea kuhusu maovu ya hii dunia. Unamwelezea kuhusu ubaya wa dhambi. Unaona? Huyo mtoto ukijipatia time kwa mtoto wako na kumwelezea yale ambayo yanastahili kama mtoto kuyafuata, hakika huyo mtoto wako atafaulu. Huu wakati wa likizo, mwanzo wako na likizo ndefu sana. Hapo sasa ukimwachilia katika hii likizo, basi ukimwachilia utakuwa huyo mtoto umemharibu, na atachukua mbegu mbaya kutoka kwa marafiki, kutoka kwa wale watu ambao hawana roho za kiungu, yani wale watu ambao hawajaokoka watapata mbegu mbaya kupitia kwa wale watu. Unaona? Kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hawezi ona mtoto wako na akaanza kumwambia neno la Mungu. Hawezi. Hawezi. Lakini wewe kama mzazi na umejua Yesu Kristo, na yule mtoto ako class 7, ako class 8, ni form 1, ni form 2, mkalishe chini. Mkalishe chini. Mwambie uzuri wa Yesu Kristo, umwelezee ubaya wa dhambi, umpe maadili mema, ndo yani uwe unamkumbusha kila siku. Chukua dakika 5, dakika 10, umkumbushe uzuri wa Yesu na umkumbushe ubaya wa dhambi. Hakika hapo hii miezi miwili yenye wamepewa na serikali wakae nyumbani, watafaulu. Lakini ukichukua watoto wako kwa sababu wako na likizo ndefu, hiyo likizo hiyo yote unawapeleka kwa nyanya yao, unawapeleka wapi? Kwa sababu wewe hutaki kusumbuliwa na watoto. Watarudi kwa hiyo boma yako, watarudi kwa nyumba yako, watakuwa wamepanda mbegu mbaya. Unaona? Lakini chukua time, hata kama wataenda kule ni 1 week, ni 2 weeks, acha wakaspendi kama ni ushago, wakaspendi ushago, kama ni town, wakaspendi town, kama ni 2 weeks, lakini muda mwingi kaa na watoto wako. Chukua muda huo wote mwingi yani. Usichukue miezi miwili yote wakae mbali na wewe na hujui wanafunzwa nini kule. Chukua, take your time. Kaa na watoto wako, wafunze maadili mema, wafunze uzuri wa Yesu Kristo na uelezee ubaya wa dhambi. Lakini ukichukua muda huo wote ukiwapeleka ushago, ukiwapeleka town kwa auntie, Wapeleke ushago kwa shosho yao. Hapo sasa hujui chenye watavuna itakuwa ni nini. Watakuletea kwa hiyo boma wakiwa wameharibika, wakiwa wameleta vitabia vingine ambavyo hawakuwa navyo. Lakini haujaambiwa wasiende, acha waende, lakini 1 week, 2 weeks, hiyo tosha. Huo muda mwingi kaa nao, wewe mwenyewe uangalie zile tabia zenye watakuwa pengine wanainuka nazo na zile tabia zenye hukuwa unawaona wakiwa wanazifanya kule shule, lakini hapa nyumbani umeanza kuona kuna tabia fulani fulani wameanza kuzileta. Hapo sasa utakuwa uko na muda wa kuwakanya hao watoto wako na kuwarekebisha na kuwaonyesha njia ambayo wanastahili waifuate. Unaona? Lakini huu muda wa shule haukuwa na time na watoto wako kwa sababu walikuwa wanaenda shule. Na toka hapo asubuhi wanarudi jioni. Haukuwa na time. Huu muda umepewa uwe na time na watoto wako ndo ujue kile ambacho huwa wanajifunza kule shule, ndo ujue ile tabia wameanza kuichukua wakiwa shule. Unaona? Si umsiachie, yani mtoto wako usimwachie watu. Chukua mtoto wako. Wewe mwenyewe ndo unastahili umfunze mtoto wako. Usimwachie mwalimu, usimwachie nyanyake, usimwachie anti yake, usimwachie uncle yake. Unaona? Chukua time yako, funza watoto wako vizuri. Nao hata inapofika January utakuwa tayari umecheza ile pati yako vizuri sana, kwa sababu ile mbegu yenye walikuwa wameanza kuipanda kwa akili zao umeing'oa. Vile vitabia ambavyo walikuwa wameanza kuvichukua kutoka kwa rafiki zao umevitoa. Sasa umewanyoosha kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Unaona, umewanyoosha kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi sina mengi tu, nilikuwa nawakumbusha tu jinsi ya kukaa na watoto wetu, jinsi ya kuwapea maadili mema watoto wetu, na tuwakumbushe watoto wetu pia wawe wanaenda Sunday school. Kule Sunday school watafunzwa jinsi ya kufurahia wakiwa kwa Yesu Kristo, jinsi ya kufuata njia za Yesu Kristo. Kule Sunday school watafunzwa. Kwa hivyo tusiwanyime time ya kwenda Sunday school. Ikifika Sunday, mtoto wako asikae nyumbani. Hakikisha ameenda kule kanisani na amejumuika na watoto wengine kufunzwa neno la Mungu. Usimwachilie akaangalia katuni Sunday mtoto wako, tafadhali. Usimwachilie akakaa kwa TV mtoto wako. Usimwachilie akacheza Sunday. Acha aende akacheze kanisani. Muache akacheze kanisani. Mruhusu acheze kanisani. Akifika kule kuna mwalimu wa Sunday school atawakusanya hao watoto na atawafunza kuhusu Yesu Kristo na atawapatia mbegu njema maishani mwao. Kwa hivyo mimi sina mengi manze. Mimi sina mengi kabisa siku ya leo. Nilikuwa tunataka tukumbushane kwa sababu najua hii ni likizo na hii likizo ni ndefu. Ndo nitakuwa nawakumbusha kila mara, kila dakika nitakuwa nawakumbusha, unaona, nawakumbusha jinsi ya kulea watoto wetu. Ni watoto wetu, kwa sababu si mtoto wako peke yako, ni watoto, yani mtoto hana mzazi mmoja, sio wewe, si jirani. Bora ako na umri wa mamake, umri wa babake, huyo ni mzazi wake. Kwa hivyo tusiwafanyie choyo watoto wetu na tusiwaachilie sana watoto wetu. Tukae karibu nao ndo tujue tabia zao. Sina mengi, ni hayo tu. Mkuwe na wakati mwema nyinyi nyote pamoja na familia zenu. Bikonde hapa kama kawa.